Hatimaye lebo ya muziki kutokea ndani ya Tanzania, Konde Music Worldwide, imefunguka na kuweka wazi sababu ya kumteua Kajala Frida ama Kajala Masanja kuwa mkurugenzi mtendaji, ni CEO wao. Na hayo yaliwekwa wazi kwenye kipindi cha Planet Bongo ndani ya East Africa Radio na meneja wa Harmonize Choppa, ambaye alisema Kajala Frida ana uelewa mkubwa kuhusu muziki na anajua soko linahitaji nini kwa sasa. Na mnukuu kama alivyosema Choppa, "Ni kweli tumetangaza kama Kajala ni meneja mkurugenzi, pia kuhusiana na majukumu yake yatakuwa ya kawaida as a manager, ni kumanage shughuli zote za Konde Music Worldwide kuanzia kwa Harmonize mpaka wasanii wengine kama ilivyo sisi kwa mameneja wengine. Kajala sio mgeni, yupo kwenye industry kwa muda mrefu na hata kwa upande wa movie, lakini movie na muziki ni vitu vinavyoshabiana, ni vitu ambavyo anavijua, ana unique kubwa sana, anaelewa muziki na soko linataka nini na hakuna kitu kingine kwake." So kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza na kuweka discussion kwamba Kajala na mambo ya muziki wapi na wapi, Choppa ameliweka wazi kwamba Kajala ana uelewa mkubwa sana wa muziki na anajua soko linahitaji nini kwa sasa. So ya kusema hivi, Choppa inathibitisha kwa asilimia kubwa kwamba Kajala ni rasmi meneja wa Konde Music Worldwide, ambapo ataungana na mameneja kama Choppa, Mjerumani na wengine ambao wanasaidia katika kwa meneja wasanii wa Konde Music Worldwide na muziki kusogea mbele. Maoni na comment yako iko vipi kwa hiki ambacho amekizungumza meneja wa Harmonize Choppa? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.